Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Basi wakati unatulia katika eneo lako la utulivu, ili tuweze kusikiliza maneno ya Mungu kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili. Nitasoma mistari michache. Wafalme wa Pili sura ya pili, nitasoma ule mstari wa pili. Biblia inasema Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Mtakatifu, sante Mungu aliye hai, kwa muda huu na saa hii Bwana Yesu Kristo, Roho yako Mtakatifu azungumze na mioyo ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu wa leo una kichwa cha somo kinachosema usiache muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Biblia inatuonyesha habari ya mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Biblia inasema ya kwamba Eliya alikuwa amepokea maelekezo kutoka kwa Mungu ya kwamba unahitajika umwachie mambo fulani, Elisha ataendelea na safari. Na Biblia inasema Eliya alipoambiwa ya kwamba aache nguvu zake ama aache huduma juu ya Elisha, Biblia inasema kwamba Eliya akamwambia Elisha, Mtu wa Mungu, Bwana jinsi alivyo anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Bwana anaangalia moyo wako, umejiunganishaje na ibada ya leo? Je, umekuja kusikiliza The Voice wanavyoimba au umekuja kuangalia ni mhubiri gani atahubiri leo? Sikiliza mtu wa Mungu, nyumbani mwa Bwana leo kuna kitu cha tofauti. Neno la Bwana linasema makuhani walipoweka sanduku la Bwana, oh, wingu lilishuka mpaka wakashindwa kuingia kufanya kazi. Lipo wingu wa jioni ya leo, lipo wingu ambalo litabadilisha maisha yako, lipo wingu ambalo litakuongezea, lipo wingu ambalo litakupa furaha, lipo wingu ambalo litaondoa kifungo, liko wingu ambalo litakupatia mtoto, liko wingu ambalo litakupatia kazi, lipo wingu ambalo litakupa macho ili uweze kuona, litakupa masikio ili uweze kusikia, litakupa hamu ya kuja kanisani. Kuna wakati unakaa unakosa nguvu, unakosa hamu ya kuja kanisani, lakini jioni ya leo ng'ang'ana na mpako huu wa kwenye mkesha huu. Ipo nguvu ambayo itakusogeza. Mchapie Yesu makofi. Makofi. Shika neno hilo mtu wa Mungu, usiache muujiza wako kwenye mkesha huu, na Mungu awabariki. Amen.